Kichwa cha somo: uzinduzi wa kanisa. Uzinduzi wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzinduzi wa kanisa. Zaburi ya 118. Zaburi ya 118 ule mstari wa 22 anasema, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la nini? La pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Nataka tujifunze, tuelewe maandiko. Kati ya kitu ambacho kinatubeza kizazi hiki ni pamoja na kutokujua maandiko yamekaa kwa namna gani, ni pamoja na kutokuweza kuyatafsiri maandiko katika usahihi wake. Andiko hili lipo, tunasema katika literal view. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikizungumzia literal view, kama katika kitu tu cha kawaida, just act event, tukio tu la kawaida. Ukisoma kwenye vitabu vya historia vinasema hivi, hekalu la Yerusalemu lilijengwa pasipo kusikika kelele yoyote, pasipo kusikika sauti zozote zikipigwa. Ni kwa nini lilijengwa kwa namna hiyo? Na kwa nini Daudi anakuja kutamka neno hili katika Zaburi ya 118, alafu neno hili Yesu Kristo anakuja kusema hamkupata kusoma hili lililoandikwa kwenye maandiko kwamba jiwe waliolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Nataka tufanye kitu kimoja kinaitwa exegesis. Tuna cultivate scripture. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati wa ujenzi wa hekalu la Yerusalemu, Yerusalemu ni sehemu ambayo ipo kwa juu sehemu yenyewe ukaburi. Amina. Wakati wa ujenzi wa hekalu la Yerusalemu, vifaa vilivyokuwa vinatumika kwenye ujenzi vilikuwa vinachongwa sehemu tofauti na eneo la saiti la ujenzi. Ndio maana kelele hazikusikika. Ndio maana kelele hazikusikika. Maana walikuwa wanachukua vipimo, wakishachukua vipimo wanakwenda kuchonga sehemu nyingine, wakishachonga wanavisogeza eneo la ujenzi ili ujenzi uendelee. Ndio maana sauti za kugongagonga mawe hazikuonekana katika hekalu lile. Jamani, amina. Sasa kitu kimoja kilikuja kikatokea, jiwe kuu la pembeni lenye uwezo wa kuweka msingi wa jengo lisipokuwepo, jengo litakuwa lina maana tena, likachongwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazungumzia kuzinduliwa kwa wewe mwenyewe na maisha yako.
Amen.
Haleluya! Kuzinduliwa kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile siku ya Pentekoste kuna kitu kimoja cha ajabu sana kilitokea. Niliona mwendesha maombi ameanza kusema hapo mwanzoni, nikasema huyu jamaa ameshaanza kutoa siri ya maandiko. Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza pale. Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza. Anasemaje? Tunataka tuone kila mtu aliyepo mahali hapa atoke ni kanisa kwa jina la Yesu. Wewe unapofanyika kanisa, magonjwa hayawezi kukaa ndani yako, nguvu za giza haziwezi kukalia tena, mambo yote mabaya hayawezi kukaa ndani ya kanisa, kwa sababu Roho wa Bwana amelikamata, analitawala. Magonjwa akimwona Yesu yanakimbia, mapepo akimwona Yesu yanakimbia, yanaondoka. Jamani, amina. Nani amepata matendo? Hii hapa kuna vitu vizuri sana hapa ICC. Anasema hivi, wote, anzia mstari wa kwanza. Wakati ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Yaani kama hivi tulivyo, tupo.
Simoni anabadilisha jina, anasema kuanzia leo utaitwa Petro, kijiwe kidogo. Ndipo tunapokuja kuona neno kanisa, anamwambia wewe ndiwe Petro, wewe ni kajiwe kadogo, na katika mwamba huu wewe ni Petros, katika Petro hii kanisa litajengwa. Tunapozungumzia kanisa, wapendwa, hatuzungumzii jengo, hatuzungumzii dhehebu, tunazungumzia kusanyiko la watu waliotengwa na Yesu Kristo kutoka kwenye maisha ya dhambi wakaingia kuishi maisha matakatifu. Ndio maana Upentekoste tulionao hatutembei nao kwa kujivuna, hatujivunii nembo za makanisa, hatujivunii madhehebu, kwa sababu kanisa ni mtu mmoja aliyetoka kwenye utawala wa dhambi akaingia kwenye ufalme wa pendo la Yesu Kristo. Jamani, amina! Jamani, amina! Hilo ndio kanisa. Tunaposema kanisa tunamaanisha sio upepo wa kawaida, wanaolisike nje, lakini wakiwa wamejifungia, ghafla kanapita ka upepo, uvumi kama uvumi wa upepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumekuwa na maswali mengine yanatokea, wanasema mbona ni wa Pentekoste